Watoto ni viumbe wa mibaraka na hawa ni watoto mapacha wa Ruth Nafula waliounganishwa kwa kamba moja ya kimilia. Watoto hao waliozaliwa katika hospitali ya Nabwala, mtaa wa Manyanja Vitungu, eneo bunge la Kanduyi, wanaleta taswira tofauti, huku mama yao akiwa bila ufahamu kuwa angejifungua mapacha licha ya kawaida ya ukoo wao.
I never knew that the conjoined twins, or I never knew that I have twins. So far I went for 6 visits in clinic, 6.
Nafula anasimulia hali ilivyokuwa katika kipindi cha kujifungua.
Sasa nilikuwa by the time na push, daktari akijaribu kuvuruta, anavuruta kichwa lakini mtoto hakuji. Akivuruta na push anavuruta lakini mtoto hakuji. Venye ilifika saa 10 daktari akaona wanachokelea. Sasa ndio akanipeleka CS kuni operate ili ajue what's happening.
Hali iliyolazimu mhudumu wake kuchukua watoto wote. Aidha, hii ni mara ya kwanza ya hospitali hii ya Bungoma kuripoti mapacha waliounganishwa.
We only get to experience out of 60,000 births that we get a case of conjoined twins. And this is the first one that's actually reported in this hospital.
As a team, we were also shocked because being our first time to attend to such, it wasn't an easy thing.
Japo ya kuunganishwa pamoja, cha kuridhisha ni kuwa mapacha hawa hawashirikiani kwa sehemu kuu za mwili ikiwemo moyo na sehemu zingine ambayo huenda ingezua hatari.
The good thing about the twins is that currently from the ultrasound down, most of the major organs that they have are not shared. That's including the heart, including the liver, except some part of the bowels which seem to be shared.
Wazazi wajawazito na wanakaribia kujifungua wanahimizwa kuchukua hatua ya kupimwa mapema ili kuwa katika hali salama wakati wa kujifungua.
So of advice is that mothers, when they are pregnant, they need to do antenatal ultrasound so that we are not alarmed at the last stage when deliveries are made that, oh, this patient has got conjoined twins.
Hospitali Kuu ya Kenyatta imejitwika jukumu la kusaidia kuwafanyia operesheni mapacha hawa, na sasa Nafula pamoja na madaktari wana imani ya juu kuwa wameepuka hatari, huku wakiomba Wakenya na wasaidizi wengine kuingilia kati.
Even as we refer them, they'll get better medication, and we welcome any well-wishers who may help along the way.
And so we are also wishing that any well-wisher who is able to assist the mother to come in.
Muweze kunisaidia juu I'm not capable in financially. Sasa mimi kenye naomba tu juu ni Mungu ndiye amenipatia na shukuru.
Mapacha walioungana ni watoto wawili wanaozaliwa wakiwa wameunganishwa kimwili, vilevile hukuwa wakati kiinitete cha mapema kinapojitenga na kuunda watu wawili. Moses Okech, Look Up TV.